Naam. Haya, somo la leo ni somo la tasawufu, na kama ada yetu tunapita na kitabu chetu cha Majmaul Bahraini. Tulikuwa tumefika mahala tumezitaja itikadi zao kuhusu tauhidi, mpaka tukafika mahala namna walivyoweza kupata hizi tauhidi zao uluhia, rububia na asmai wa sifati, ambazo baadaye tutakuja kubainisha kwamba haya ni maneno wameyafumba fumba kucheza na akili za watu, lakini walichokusudia ni huu utatu mtakatifu wa Kristo, lakini waulete kwa Waislamu kwenye misikiti kwa jina lingine na ufafanuzi tofauti, lakini wenye lengo sawa na la kanisa, ili watu wafanye Wakristo msikitini, wala pasihitajike kuwatoa kuwapeleka kanisani. Ikawa kinachofanyika kanisani na msikitini ni hichi kimoja, ndiyo lengo lao. Haya, tuko na kwenda sema fal jawabu, jawabu ya madai haya yote, inna hadhihi likhtilafati, sawa. Uzushi huu, yani utungaji huu wa maneno, kulluha batilu, ni wote batili. Lianna hadhihi liitikadati, kwa sababu itikadi hizi hiya allati, ndizo ambazo akhrajati naswara, zimewatoa manasara wa Kristo, minal haki, kutoka kwenye haki, ila albatil, zikawapeleka kwenye batili, wa minal imani, na zikawatoa kwenye kumwamini billahi, Mwenyezi Mungu, sawa, alhaki wa kweli, ilal imani, zikawapeleka kwenye kuamini bila authani, masanamu, wa ibadatiha, na kuyaabudu. Fa inna hadha alism, kwa sababu jina hili Allah, hili jina lenyewe hili Allah, la yaani almaabud alhaq, haimaanishi muabudiwa wa haki wahada peke yake, la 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 thumma la, bali innahu, lakini jina hili yaani linamaanisha aya maabudi, muabudiwa yoyote anayeabudiwa, kana atakayekuwa, yoyote atakayekuwa, sawa. Wenye Mungu wao bado watamuita Allah, sawa, kwa mujibu wa lugha inayotumika. Fa idha qala rajulu lmushrik, mtu mshirikina anaposema Allah Allah, famaanahu, maana yake almaabudu alladhi, ni yule muabudiwa ambaye yatakiduhu, anamwamini dhalika almushriki, yule mshirikina, annahu rabbuhu, kwamba huyo ndio Mungu wake, wa huwa almaksudu, na huyo ndio anayekuwa kakusudiwa, bihadha alqauli, kwa neno hili linapotoka kwenye mdomo wa nani? Wa mshirikina. Wa idha qala almajusi, akisema wale majusi, sawa, Mayahudi, akisema Allah, sio Allah, famaanahu almaabudu alladhi yatakiduhu, maana yake ni yule muabudiwa ambaye anamuitakidi yeye, dhalika almajusi, yule majusi, annahu rabbu, kwamba huyo ndo Mungu wake. Huwa almaksudu bihadha alqauli, anakuwa ndio alokusudiwa kwenye neno hili. Wa idha qala alwahabi, na muhabi akisema Allah Allah, famaanahu hadhihi alaqsamu thalatha, anachokusudia ni vigawanyo hivi vitatu, alladhi yatakidu, ambavyo anavyoviitakidi. Akisema Allah basi anavimaanisha hivi. Wa idha qala almu'minu walmuslimu alhaqiqi, lakini pale anaposema muislamu mu'min na muislamu alhakika wa kweli, Allah, akisema yeye Allah, fadhalika Allah, huyo sasa ndio Mwenyezi Mungu alladhi ambaye huwa alkhaliqu, ndo muumbaji huyo, walmaliku, ndo mmiliki huyo, waraziku, ndo mwenye kutoa riziki huyo, walmuhi, ndo mwenye kupa uhai huyo, walmumiti, ndo mwenye kufisha huyo, kula shay'in, kila kitu, wala yafutu biilmi, wala hakimpiti kwa elimu yake, shay'un, kitu chochote, wa huwa bikulli shay'in alim, naye kwa kila kitu ni mjuzi. Huyu jina hili Allah unapokuwa umelitaja, basi kinachofanya ijulikane umekusudia Allah yupi ni imani yako tu. Lakini unaweza ukatumia jina hili kwa muabudiwa yoyote ambaye unamuitakidi kwenye moyo wako, iwe mti, iwe jiwe, iwe nini. Si ndio pale unaona makafiri walimsema Mtume Muhammad, in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba. Unasikia kazi? In huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba, huyu si kinginecho isipokuwa ni mtu kamzulia Allah uongo. Hebu niambie, ni Allah yupi ambaye Mtume Muhammad kwa Allah huyo alikuwa muongo? Maana hapo makafiri wanasema Mtume Muhammad anamzulia Allah uongo. Sasa Allah yupi ambaye kwa Allah huyo Mtume Muhammad alikuwa muongo? Wale miungu wa masanamu, miungu wa wale makafiri ndo wanasema hao miungu wao Hawakitambui anachokisema Muhammadi. Kwa hiyo Muhammadi hii madai yake anayotoa kwa Mungu wao wao wale makafiri, Muhammadi ni muongo, bado Mungu wao amemuita nani? Allah. Kwa hiyo hapo ufahamu kwamba hili neno Allah halishibishi na kutosheleza mkusudiwa maalumu, linaingia kwenye maana ya mkusudiwa yule ambaye mtamkaji wa hili neno kamkusudia basi. Ehe. Unaona? Hichi ndicho ninachotaka mjifunze kwanza, muelewe kwamba msisikie tu kila mtu anaposema Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu mkafikiri wote mnamaanisha Mwenyezi Mungu mmoja. Sawa? Wa idha qala sorry. Fasubhanahu wa ta'ala, utukufu ni wake na ukuu ni wake, amma yakuluna, mbali kabisa wanavyosema watu wanaomsingizia, uluwan kabira. Sawa? Ye Mwenyezi Mungu yu juu sana na ukubwa wake ni wa hali ya juu sana, mbali na wanavyomsingizia wale wanaomsingizia katika maneno yao. Sasa sikiliza, anasema wa idhajtamaa fi makani wahidi, wakikusanyika mahala pamoja. Sikiliza vizuri, wakikusanyika mahala pamoja, muslimun muislamu, wa nasrani na Mkristo, wa wahabi na muhabi, wa majusi na jus, mjusi, majusi wanaitwa majusi, wale watu wafuasi wa dini za Kiyahudi. Fakala, halafu akasema kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao akasema Allahu akbar. Sikiliza, muhabi, mjusi, majusi, Mkristo, sawa na Muislamu wakusanyike mahala pamoja, halafu kila mmoja aseme Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sikiliza, somo zuri sana, shika hilo. Wakusanyike mahala pamoja Mkristo na muhabi na majusi na Muislamu, alafu kila mmoja aseme Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sikiliza kinachopatikana hapo. Falafdhu wahidu, tamshi ni moja, Walmaksudu alladhi itakada, lakini makusudi anayoitakidi kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao, bidhikri hadha alismi, kwa kutaja jina hili, mukhtalafun, makusudi yanakhtilafiana. Jina wanalotumia mdomoni kutaja ni moja, lakini nia na makusudi yanakhtilafiana. Faqasdul muslim, kusudi la Muislamu, biqaulihi, anaposema Allahu akbar, Muislamu akisema hivyo anamaanisha huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, huyo ni Mungu ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye. Almaliku, mfalme, Alqudus, mtakatifu, Assalamu, mwenye amani, Almu'min, mwenye imani, Almuhaimin, mwenye kujifanyia mambo yake mwenyewe, hategemei mtu, Alaziz, mwenye nguvu, Aljabari, mkorofi, Almutakabiri, mwenye kiburi, manake anayejisikia kuwa yeye ni bosi na ni bosi kweli na hakuna bosi kama yeye, ndo anaitwa mutakabiri, mwenye kujikuza mwenyewe. Ndio maana kibri Mungu hakitaki. Subhanallah, Mwenyezi Mungu utukufu ni wake, amma yushrikun, mbali kabisa na wanavyofanya wanaomshirikisha. Huwa Allahul khaliqu, huyo ni Mwenyezi Mungu mwenye kuumba, Albariu, mwenye kuandaa mambo, Almusawiru, mwenye kutengeneza sura, sawa. Lahul asma, sawa, yeye ana majina alhusna, mazuri tu, sawa. Yusabihu lahu, anatakaswa huyu bwana kwa ajili yake, panafanyika tasbihi, utakaso kwa ajili yake, fi samawati, katika mbingu, wal ardhi, na ardhini, wa huwa al-azizul hakim, naye ni mwenye enzi, naye ndio mwenye hikima. Katika Al-Hashr, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, sawa. Walam yakun lahu kufua, na hakuna kitu cha kufanana naye ahadu, hata kimoja, sawa. Kwenye Suratul Ikhlas, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kinachofanana naye kabisa hata kimoja. Wa huwa samiu, naye ni mwenye kusikia, albasiri, mwenye kuona, kama ilivyo katika surati Shura Ashura. Ushaona Akisema Muislamu Allahu akbar, huwa anachomaanisha ni hicho. Wa idha qala nasrani, sikiliza vizuri, na akisema Mkristo Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, fahuwa yaksidu al-ab, huyo anakusudia Mungu Baba, wal ibnu, na Mungu Mwana, wa Ruhul Qudus, na Roho Mtakatifu. Ukimsikia Mkristo anasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana au Mungu ni mkubwa sana, basi ujue anamaanisha hivyo nafsi tatu hizo, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, maa, kwa pamoja. Huyo ndo Mungu wake ambaye akisema Mungu ni mkubwa anamaanisha huyo. Wa idha qala alwahabi, na muhabi akisema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, fahuwa yaksidu hadhihi alaqsam, anakusudia vigawanyo hivi allati yatakiduha, ambavyo anavikusudia, anaitakidi, anaviamini, maa, kwa pamoja. Akisema muhabi Allahu akbar, basi anamaanisha uluhia, rububia na lasma wa sifati. Wa hiya uluhia, na anachokusudia hapo ni huo ungu wa rububia na ulezi wa lasma wa sifati na majina na sifa. Angalia ajabu, sawa. Wa idha qala almajusi, na akisema majusi Allahu akbar, Mwenyezi mkubwa, fa maksuduhu, makusudi yake ni albakara, ng'ombe, au ghairiha, au visivyokuwa hivyo, min asnamihimul maarufa, katika masanamu yao ambayo ni mashuhuri, yanajulikana, allati yatakiduha, ambayo yeye anayaamini, annaha huwa Allah, kwamba hayo masanamu ndio Mwenyezi Mungu. Lakini maneno kutoka mdomoni wote wanasema sawa, Mungu ni mkubwa. Ukimuuliza Mkristo unamaanisha nini? Atakwambia Yesu. Sawa. Mungu ni mkubwa. Ukimuuliza Muhabi atakwambia hizo tauhidi tatu, maana bila hizo tauhidi tatu kwao uungu hautimii. Mungu ni mkubwa, ukimuuliza Majusi atakwambia ng'ombe. Sawa. Lakini neno wote mdomoni linatoka Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo hilo neno halitimii wala kukamilisha lengo lake, ila kutegemea na yule analotamka mdomoni alichokusudia moyoni. Mshanielewa eh? Maana yake halisi, mtu akisema Mwenyezi Mungu basi haijulikani ila kutokana na yule mtu anayotamka hilo neno, sawa, anachokusudia katika moyo wake, sawa, kutokana na kile alichokitamka na mdomo wake. Wa hadha dalilu, na hii ndo dalili wadhihu, tena ya wazi, ala anna, juu ya kwamba man qala, mtu anayesema Allah Allah, la yakunu muwahida, hawezi kuwa mtu wa tauhidi, bihadha alqauli, kwa hili neno tu, idhi yakuluhu, kwa kuwa hili neno analisema, kullu man lahu ilahul haki, kila mtu mwenye Mungu wa kweli, wa man lahu ilahul batil, na mtu mwenye Mungu asiyekuwa wa kweli. Hili neno wote wanasema. Wenye masanamu, masanamu yao wanayaita aliha, ambao kwa moja inakuwa ni Allah, sawa, au ilahu, ambao ni kwa maana moja. Wenye Mungu wa kweli wanamwita hivyo hivyo Allah, au ilahu, ambao jamu yake ni aliha, sawa. Walidhalika qala Allahu taala, na kwa sababu hiyo ndo Mwenyezi Mungu akasema anil kafirina, kuhusu makafiri hawa, innahum, hakika hawa, kanu, walikuwa, idha qila lahum, wanapoambiwa la ilaha illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa ila Allah, yastakbiruna, wanafanya kiburi. Sawa, unaona kazi hiyo. Hawa walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah yastakbiruna, wanafanya kiburi. Wayakuluna, na wanasema a inna la tariku alihatina. Sikiliza kazi, sisi tutawaacha miungu wetu. Aliha ni jamu ya ilahu, sawa, ambao ni kwa maana hiyo ya Allah, sio tutawaacha miungu yetu lishairin, kwa sababu ya huyu mshairi majununi mwehu, kama ilivyo katika surati Safati. Sawa, sikiliza. Fahadhihi aliha, miungu hii hiya lati, sawa, ni ndiyo miungu ambayo idha qila lahum, wakiulizwa man khalaqa samawati wal ardhi, aloumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi ni nani? Yakuluna Allah, wanasema ni Allah. Hapa ndipo watu wanapotakiwa kujifunza namna ya kutafsiri vitu. Bimaana Wanajibu kwa maana ya alihatihim hadhihi, miungu yao hii. Sawa. Ahadha tauhidullahi alhaqi, hii ni tauhidi ya Mungu kweli wa haki ya ayuhal muslim, ewe Muislamu. Hapa kuna tauhidi kweli? Wale watu walipoulizwa waseme walipoambiwa waseme la ilaha illa Allah, walijibu hivi hivi, tutaacha aliha miungu yetu kwa sababu ya huyu mshairi mwenda azimu? Halafu Muhabi anatuambia hawa jamaa wana tauhidi uluhia, tauhidi ya uluhia, uungu ambao ni ilahi. Sawa. Na hili jambo wa jamaa walipoambiwa waseme, walisema a inna la tariku alihatina, ni jamu ya ilahu. Sawa, tutaacha miungu yetu kwa sababu ya mshairi huyu ambaye ni mwendawazimu. Hii miungu ndiyo ambayo wakiulizwa nani aloumba hichi na hichi, wanajibu Allah. Sio kwa maana ya hii miungu ambayo kwa ajili yao wao hawawezi kuacha wakafuata Mungu wa watu wengine, kama ilivyokuwa aya ya Qur'ani iko wazi. La wallah, si kweli. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, laisa bitauhidi llahi lhaki, hii si tauhidi ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Walidhalika qala Allahu taala, na kwa sababu hiyo ndo Mungu akasema, wala in saaltahum, na kama ukiwauliza, man khalaqa samawati wal ardha, nani aloumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akalifanyia wepesi jua na mwezi mapito yake, la yaquluna Allah. Mungu anasema la yaquluna Allah. Hapo ukiwauliza watasema alofanya hivyo ni Allah. Sikiliza kazi ili ujue ni Allah gani wamemaanisha hawa. Mungu anasema hivi, fa anna yufakuna, hawa jamaa kwa nini wamekuwa waongo hivi? Sikiliza, mbona walipoulizwa wakajibu Allah ndio alofanya hivyo, kisha Mungu anasema ni waongo. Wanakuwaje waongo hali ya kuwa walipoulizwa nani aloumba hichi na hichi walijibu ni Allah? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua Allah wanaomkusudia wao kwa kutaja huyo Allah kwamba ndo aloumba hivyo, sio Allah huyu ambaye ndo kaviumba kweli. Hiyo sifa wameichukua wamempa Allah wao wao kwamba ndo aloumba hivi vitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mbona jamaa waongo hivi? Sasa kama ingekuwa wamepatia katika kujibu hivi kwamba alokusudia ni Allah huyu ambaye ni Allah kweli, kwa nini Mwenyezi Mungu awaite waongo? Fa anna yufakun, katika Al-Ankabuti, wal ifku ashaddu min alkadhbi. Sawa. Ufku huu, ifku siku zote hii ni kubwa kuliko ni uongo, yani kubwa kuliko uongo. Mtu anakuwa ni kadhibu, muongo, halafu anaitwa afaku, yani huyu ni dabo muongo, ni kadhibu ni ndogo, sio? Ufku ndo mkubwa zaidi. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu anasema mbona wamekuwa waongo hivi katika Al-Ankabuti? Fazajarahumullahu biqaulihim, Mwenyezi Mungu amewafokea kwa kusema kwao, innalladhi khalaqa samawati wal ardh, kwamba Mungu aliumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akazifanyia wepesi jua na mwezi. Allahu rabbuhum alladhi yatakidunahu. Wanaposema Allah wanamaanisha ni yule Mungu wao ambao wao wanamuamini. Kala, ndipo Mungu akasema fa anna yufakuna, mbona wamekuwa waongo hivi? Ai manake falamma yakdhibuna, kwa nini wanasema uongo ashadda alkadhibi, kiasi cha kuwa waongo, uongo mkubwa hakadha kama huu wanausema. Wa huwa taala ya'lam yakina, naye Mwenyezi Mungu mtukufu anajua yakini, annahu huwa alladhi khalaqaha, kwamba yeye ndo aloviumba hivyo vitu. Kwa hiyo anapowauliza wakajibu kwamba aloumba hivyo vitu ni Mungu wao wao, wakati yeye anajua aloviumba ni yeye. Ndipo likaja hili swali, kwa nini wamekuwa waongo hivi? Sijui mnanielewa hapo eh. Ili hizi tafsiri za Qur'ani zinazochezewa chezewa wakati watu wanapotafsiri uhuni uhuni, muwe mnaelewa. Inshallah nafikiri tusimame hapa, halafu tutakuja kuendelea kufafanua vizuri. Sawa? Hapa ndipo tutakuja kufafanua vizuri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.